Leo nimekuja kushuhudia utiwaji wa saini kwa ajili ya kupeleka huduma za minara ili wananchi wa vijijini nao wawe na uhakika wa mtandao. Dunia sasa hivi iko kiganjani, na dunia kuwa kiganjani isiwe kiganjani kwa watu wa mjini tu, lazima iwe kiganjani pia na kwa watu wa vijijini. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, wakati tunanadi ilani, tulisema kwamba tutahakikisha tunawapatia wananchi wa Tanzania wote mtandao ili waweze kuwasiliana kwa urahisi. Lakini juzi tulikuwa na mkutano wa Posta. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnazaliwa, huduma pekee ya mawasiliano ilikuwa ni posta duniani. Lakini tulikuwa na mkutano wa Posta Africa, tumekubaliana kwamba sasa Posta wanaanzisha huduma ya fedha kwenda vijijini, na huduma hiyo sasa inabidi waingie kwenye teknolojia, kwamba watumie teknolojia ya mtandao kisasa ili kufanya dunia iwe iko kiganjani. Nyinyi wenyewe mnafahamu kwamba watoa huduma tumekuwa nao, sheria zetu, mahusiano mazuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, wafanyabiashara wengi watoa huduma wamekuja Tanzania kama kina Voda, akina Tigo, Millicom, Halotel, wamekuja kutoa huduma ya kimitandao katika nchi yetu. Lakini kwa sababu wao ni wafanyabiashara, walilenga zaidi kutoa huduma katika maeneo ya miji. Ina maana kwamba sasa vijijini kulibaki hakuna huduma, na kwa kufanya hivyo, hasa kwa vijana wengi watahamia mjini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kaona kwamba kuna umuhimu sasa kufikiria tufanyeje ili lile eneo ambalo hawa watu wa huduma hawataki kwenda, serikali lazima yenyewe ihakikishe kwamba hawa ni wananchi wake, wapelekee huduma kule.
Katika awamu hii ya tatu tunafikisha mawasiliano kwenye jumla ya kata 173 ambazo jumla ya pesa zitakazotumika katika zabuni hii ni bilioni 28. Inafanya ujumla kwa ujumla wake toka mfuko wa mawasiliano umeanza utakuwa umefikisha mawasiliano kwenye kata 703 yenye vijiji vinavyozidi 2300 na wananchi ambao wanakaribia milioni 4.5 katika maeneo mbalimbali nchi nzima katika mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote bado katika mwaka huu wa fedha 2018/19 umejipanga kutangaza zabuni nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo yaliyobaki yanafikiwa na mawasiliano.
TTCL katika mkataba huu umepata fursa ya kupeleka mawasiliano kwenye kata 60, vijiji zaidi ya 141, lakini pia itawanufaisha wanavijiji wasiopungua 600,000 katika mkataba huu. Sisi kama TTCL tumejipanga kuhakikisha kwamba tutatekeleza mkataba huu kwa kasi, lakini pia kwa viwango kama ambavyo miaka yote tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa viwango. Kwa mujibu wa sheria mpya ya TTCL Corporation, kwa maana ya sheria ya Shirika la Mawasiliano Tanzania, sheria namba 12 ya mwaka 2017 inatutaka kupeleka mawasiliano kwa Watanzania. Na kwa mujibu wa sheria hiyo nimejipanga mimi na wataalamu wangu ndani ya shirika kuhakikisha kwamba kila kona ya wanavijiji wa Tanzania wanafikiwa na mawasiliano, iwe ni kusini, kaskazini, mashariki au magharibi mwa Tanzania, TTCL itawafikia, na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mawasiliano hayo yanawafikia kwa ubora unaostahiki.
Katika makubaliano haya, kama alivyoweza kusema mkurugenzi, ni kwamba kampuni yetu imekuwa kampuni ambayo tumepata kiwango kikubwa cha vijiji 82 ambavyo tutakwenda kuviunganisha katika mkataba huu ambao tumesign. Na kama wengi tunavyotambua kwamba sisi tumejikita sana katika kuhakikisha tunawezesha watu wa maeneo ya vijijini kuweza kupata mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wote walioko katika maeneo ya vijijini wanaweza kupata na mawasiliano. Kwa hiyo katika awamu hii tutakapokwenda kuongeza kufikia idadi ya vijiji vingine vipya 82, tutakuwa tumeendelea kufikia azma yetu ya kuendelea kuwafikia Watanzania zaidi ambao wako katika maeneo ya vijijini. Na hivyo tunatazamia Kwamba mradi huu utaendelea kuleta tija kwetu sisi kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari tunafikia asilimia ya zaidi ya Tanzania asilimia zaidi ya 95 katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, na tumeweza kufikia vijiji ambavyo havikuweza kuwa na mawasiliano katika kipindi chote ambacho sekta ya mawasiliano ilikuwa inafanya kazi.
Leo hii tuna furaha kama Vodacom kushiriki katika kusign mkataba huu mpya wa mwaka 2018, ikiwa ni awamu kama ya 4 kama sio ya 5 tangia tuanze kushiriki kupitia mfuko wa UCSAF katika kupeleka mawasiliano yetu katika vijiji vya Tanzania. Mpaka leo hii tumeweza kufikia vijiji zaidi ya 200, wodi zaidi ya 206, na katika kipindi hiki cha sasa hivi tumeongeza wodi nyingine 18. Yote hii ikiwa ni katika kuweza kufikia Watanzania walio wengi mbali ya mijini, lakini wale ambao wako vijijini. Kwa kupitia mfuko wa UCSAF tumeweza kubid kwa ajili ya hizi sites 18 na tumezipata. Tuna furaha kwamba tunaweza kuwafikia wateja wengi zaidi wa Vodacom. Mpaka sasa zaidi ya 90% ya Tanzania nzima imefikiwa na mawasiliano yetu ya Vodacom, na tunavyoendelea kushiriki katika mfuko huu wa UCSAF tunategemea kwamba tutaweza kuwafikia vijiji vingi zaidi Tanzania. Ukiangalia upande wetu wa internet, kwenye upande wa internet, huduma ya internet imeweza kuwafikia sasa hivi upande wa Vodacom 51% ya Watanzania.